Kazi ya Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Mungu mwenyewe katika ushirika wa utatu wa uungu. Kiutendaji amegawanyika maeneo matatu. Namba moja ni Roho Mtakatifu pamoja nasi, huyu anaitwa Roho wa Mungu. Namba mbili ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu ndani yetu anaitwa Roho wa Kristo. Huyo namba moja tunampata Yoeli 2:28-29. Huyu namba mbili Ezekieli 36 mstari wa 27 na Galatia 4 mstari wa 6. Lakini yupo Roho Mtakatifu juu yetu. Ni hivi, ili udhihirisho wako uthibitike kwamba wewe ni mwana wa Mungu na umeokoka, lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa ni zama za Roho. Zilikuwepo zama za Mungu. Mungu alitembea na watu wake, akajifunua kwa Musa, akatembea naye, akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako na ninakufanya wewe kuwa Mungu. Akatembea. Zikaja zama za Yesu, Yesu akatembea na wanafunzi. Saa hii ni zama za Roho Mtakatifu. Hizi zinaitwa ni nyakati za mwisho katika ule utatu wa kiungu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Sasa tuko katika Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ndo anatembea na watu wa Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, usipokuwa na muunganiko na Roho Mtakatifu, wewe ni wa kawaida tu. Unaweza ukawa umeokoka miaka 20, una miaka 10. Kama hujatafuta kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, inawezekanika kabisa mapepo kukuvaa, inawezekanika kabisa wachawi kukushughulikia, inawezekanika kabisa mambo fulani kutokwenda, inawezekanika kabisa ukaomba na usijibiwe maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiyo tulionaye sasa. Mungu yupo mbinguni, Yesu yupo mbinguni, amesema na amekaa kulia kwa Baba. Kwa hiyo hakikisha unatafuta mahusiano na ushirika na Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo mshauri, yeye ndiye rafiki, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye kiongozi. Mazingira yoyote ambayo wewe unapitia, wewe unayataka, yeye anayajua. Ukimkosa huyu, wokovu wako hauna maana. Unaweza kuanguka na unaweza kuangushwa na yoyote. Ukiwa na huyu, hata mtu anapokuja anakuambia huyu ni nani na ana nini. Hakikisha una mtembeo wa Mungu, na ili uweze kuwa na mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako, lazima uwe umembeba huyu. Ili uende mbele za Mungu kama mwana wa Mungu, lazima uwe na huyu. Kwa hiyo huyu Roho anakufanya wewe usimwendee Mungu kama Mungu, umwendee Mungu kama Baba. Atajidhihirisha kwako kama Baba, atakufunulia na atakufundisha, atakuongoza na atakushauri. Kwa hiyo hutaenda kama kipofu unayepapasa, unaenda kwa ujasiri, kwa sababu unajua Mungu amesema na mimi 1, 2, 3. Kwa usipokuwa na ushirika naye, unaenda kuzimu, kwa sababu huyu ndiye atakayekubadilisha uuvue mwili wa nyama uuvae mwili wa roho, uweze kupaa kwenda mbinguni. Siku ya mwisho wote watafufuka, hata kama utatangulia mbele za haki, lakini siku ya unyakuo utafufuka urudi kwenye physical, katika mwili na nyama. Halafu wale wenye roho watabadilishwa na kubadilishwa mwili wa nyama kuvaa mwili wa roho, ndipo watapaa. Yohana 16, tusome mstari wa 7 hadi wa 14. Tuone kazi ya Roho Mtakatifu kwa ujumla wake. Amesema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hapa anaeleza kazi ya Roho Mtakatifu pamoja nasi, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, kazi ya Roho Mtakatifu juu yetu. Amesema huyu Roho Mtakatifu amekuja kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hamnijui mimi. Yani dhambi ni kuto kumjua Yesu, dhambi ni kuto kuokoka. Kwa sababu mtu hajaokoka anafanya chochote anachokifanya kwa sababu hasikii kuhukumiwa ndani yake. Kwa hiyo yeye anafanya vile anavyojisikia. Na nani anashughulika na hilo? Ni Roho Mtakatifu pamoja nasi, maana yeye ndio mshauri wa ajabu. Kwa hiyo yeye anatushauri watu tuweze kufikia mahali pa kuokoka. Kwa hiyo wewe ulivyookoka hivi, ni yeye alifanya kazi. Kila mtu ana stage, kuna mahali alisikia kushindana kati yake na maamuzi, lakini Roho wa Mungu, huyo Roho pamoja nasi, akaendelea kumshauri na mpaka sasa umeamua kusimama mazima. Akiingia huyo Roho Mtakatifu ndani yetu, akiingia ambaye ni Roho wa Kristo, yeye sasa anaanza kukuongoza katika sheria ya Mungu. Ili nini? Ili uwe mwenye haki wa Mungu. Ndio maana Methali anasema natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, ili niwarithishe mali wale niwapendao. Kwa hiyo huyu Roho anakutembeza wewe katika sheria ya haki, katika njia ya haki, uishi maisha ya haki, yani maisha matakatifu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajisikia ndani yako unataka kuvaa hata nguo fulani, unasikia kama ulikuwa unavaa nguo za ajabu ajabu, unajisikia, unajiuliza mwenyewe, lakini si nimeokoka, nikivaa hivi nitaonekana nitafute au kanga nini? Ni nani anasema na wewe? Ni huyo Roho wa Kristo ndani yako, kwa sababu yupo kwa ajili ya kukuguide, kukuongoza, kukufundisha katika kutembea katika njia ya utakatifu, ili Mungu anapokuja kukuhukumu uhesabiwe wewe ni mwenye haki, upokee haja yako, upokee majibu ya maombi yako. Tunaomba ni kweli, utatembelea hiyo neema ya kwamba umeokoka, utapewa yaliyo ya Mungu kwa sababu umeamua kuokoka. Kuna wakati kuna mambo hayatatokea. Kwa nini? Kwa sababu unahukumiwa. Kwa nini unahukumiwa katika njia hii? Maisha yako unayoishi, unaishi maisha ya wokovu, maisha ya mwenye haki. Ndio maana anasema natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, ili niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo kuna stage ukishatoka kwenye uchanga unahukumiwa, hupewi tu kila kitu, unahukumiwa hicho unachokiomba unastahili kupewa. Wewe unatembea katika njia ya haki. Kwa nini? Mwenye haki anayekuhesabia haki yupo mbinguni, lakini kuna malaika, kuna wajumbe waliotumwa kwako kukukagua, kukujaji hicho unachokifanya ni sahihi. Amua kuishi maisha matakatifu, maisha ya mwenye haki, ili uone baraka za Mungu, kwa sababu yeye amesema napita katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, ili kuwarithisha mali wale wampendao. Ina maana unahukumiwa kwamba unastahili.
Kupokea hicho unachokiomba. Haleluya. Kwa hiyo unapoendelea kuishi maisha ya utakatifu, unazidi kujihesabia kuwa wewe ni mwenye haki wa Mungu, na unazidi kuruhusu kibali cha kupokea matakatifu ya Mungu. Kwenye neno ametuambia kwa habari ya hukumu, mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, yaani shetani amekwisha kuhukumiwa, anasubiria kupelekwa kwenye jehanamu ya moto. Anamaanisha hata kama umeokoka, lakini usifanye yaliyo mapenzi ya Mungu, ukafanya mambo ya dunia hii, unakuwa umehesabika na wewe umehukumiwa. Roho Mtakatifu juu yetu yupo kwa ajili ya kushika akili ya mtu na ufahamu wa mtu ibadilishwe, afanye yale ambayo Mungu anataka ayafanye. Yeye ndio anayetusukuma sisi tuyafanye mapenzi ya Mungu. Maanake nini? Maanake hutafanya mambo ya kumpendeza mkuu wa ulimwengu huu, utafanya hiyo ambayo yanampendeza nani? Mungu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu juu yetu anachokuja kufanya kwa mtu ni kumtia nguvu, ni kumpa nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya maeneo yote ambayo Mungu alikukusudia wewe uyafanye, na mazingira yote ambayo Mungu amekukusudia wewe ukatumike. Yaani hadi kazini kwako unakofanya, hadi kwenye kilimo chako, huyu ndiye anayekupa nguvu ya wewe kufanya kwa ubora na kwa usahihi. Kama huna huyu, kushindwa lazima kuwepo, kubangaiza lazima kuwepo, kupambana lazima kuwepo. Akiwepo huyu, hakuna kilicho kizito kwako, wala hakuna kilicho kigeni kwako, wala hakuna ambacho hakijulikaniki kwako. Kitakapofika wakati na majira wa kutaka kukifanya, utakifanya. Haleluya! Yale yote ambayo Mungu alikuandikia uyafanye, Mungu alishaweka ufahamu kwenye akili yako. Hata kama kuna mtu alisomea, ila wewe una akili ya Mungu. Sasa akili ya Mungu ni zaidi ya elimu. Hao waliotoa ufahamu fulani, waliotoa herufi wakachorachora mpaka zikaonekanika ni herufi zinazosoma maneno yote ya binadamu, wenyewe walisomea wapi? Walipata kuwa na akili ya Mungu. Mungu aliruhusu hekima juu yao, maarifa juu yao, wakatunga hizo herufi. Katika kile kitu ambacho Mungu amekukusudia wewe ukifanya, Mungu ameweka uwezesho, ameweka ufahamu, ameweka akili kwenye hicho kitu. Mtu anaweza akaenda kusomea mambo ya biashara, halafu kamwambia fanya biashara mwenyewe, hawezi. Lakini kuna mtu hajasomea biashara, anafanya biashara vizuri na watu wanakuja kujifunza kwake. Na kile ambacho Mungu alikuandikia uishi ukifanya, alishaweka ufahamu juu yako, alishaweka akili juu yako, ila kinahitaji huyu aje akusaidie, akumoniti, akuongoze ili uweze kufanya kwa ubora na kwa usahihi kama kilivyotakiwa kifanya. Ukiona kuna mahali unashindwa, ukiona kuna mahali unahitaji usaidizi, ukiona kuna mahali unahitaji mashauri, ukiona kuna mahali unahitaji nguvu, maana yake umepungukiwa huyu. Unamhitaji huyu akufariji, unamhitaji huyu akufungulie mlango, akuonyeshe mlango, akuonyeshe njia, anakuwezesha kufanya katika hicho alichokuelekeza. Kwa hiyo hutafanya kwa kupapasa. Akishaona ule utayari ulionao wa kufanya hicho kitu, anakaa juu yako na anahitaji uthubutu. Huyu akianza kufanya kazi, anaruhusu yale yasiyoonekana, yale yasiyowezekana yawezekane, yasiyoonekana yaonekane kupitia wewe. Anakubadilisha kutoka hivyo ulivyo kwenda kunako uhalisia wa maisha yako ambayo Mungu alikuandalia. Roho Mtakatifu anaelewa kuna watu na wewe unawaamini sana, lakini sio wapo sahihi. Lakini kuna mambo mengi unasikia yanaweza akakuchanganya akili yako. Kuna namna atatengeneza masikio yako, akiongea utajua tu huyu ni Mungu kaongea na ninatakiwa kutii.
Yaani mtu anafikaje anamsogelea mtu alafu anamwambia nimesikia 1 2 3 kwako. Anasikieje? Na inawezekana kuna kelele nyingi zinaendelea. Mtu anafikaje anamwangalia mtu alafu anakuambia ameona kitu fulani. Inakuweje? Maana yake macho yake yametakaswa na yaweze kuona kile Mungu anaonyesha, kitu ambacho katika mwili na nyama huwezi kuona. Anatakasa masikio yako akisema na wewe, hata kama uko katikati ya mazingira fulani, hata kama nafsi yako ilishakuwa imezama kwenye hilo jambo, yani haitaki kubadilika, akisema utaelewa huyu ni Mungu kasema. Unakubali kile alichosema, hautashindana na Mungu. Mtu wa design hii utamuona muda wote yupo anajitahidi kujinyenyekeza ili aweze kusikia kutoka kwa Bwana, maana ndiko kuliko na ushindi wake, ndiko kuliko na mafanikio yake. Duniani kuna sauti nyingi za kuchanganya na kukupoteza, na unaweza ukapoteza mwelekeo kabisa wakati watu wanakuona una akili nzuri. Sio swala la akili hapa, ni swala la nguvu. Mapepo yanapokuja hayaji tu na akili, yanakuja pia na nguvu ya kukuchanganya, ili yakikuchanganya uyasikilize. Wachawi pia wanapokuja hawaji tu kwa lugha ya kukushawishi, lakini wanatumia na uchawi wa kuchanganya akili yako. Kwa hiyo vyovyote wanaweza kufanya, wewe utasikia rohoni, unaelekezwa ishi ni hivi. Kwa hiyo walitegemea uwe hivi, wewe unajikuta umebadilika au hivi. Kwa hiyo lazima abadilishe akili yako, lazima abadilishe kusikia kwako, lazima abadilishe kuona kwako, ili aweze kutembea na wewe. Anasafisha kinywa chako na mdomo wako na ulimi wako, ili usitamke mabaya wala usitamke laana. Kuna mtu mwingine anapitia maumivu kwa sababu ya kinywa chake, maneno yake. Usinene kwa maneno yako, bali unene maneno ya imani. Yaani kuna mtu ameokoka kabisa, ukikosa hii roho umeokoka, anaweza tu mtoto wako akaja akasema, mama, mimi nataka nichukue masomo ya sayansi. Sasa kwa sababu wewe umemuona ana wastani wa C, baada ya kubariki lile neno unasema hivi, utaweza wewe? Mimi nakuhakikishia na kwa matokeo yako nayo yaona haya, wewe huwezi, umeshalaani. Kwa nini umepata? Kwa nini akili yako haraka imewaza kushindwa, imewaza negative? Kwa nini imewaza hivyo? Kwa nini usiwaze kwamba hayo masomo umechagua mazuri, sasa hebu badilisha namna ya kusoma, ongeza ratiba zako za kusoma, mimi nitakusaidia hata walimu wa tuition. Kwa nini usifikirie hivyo ukafikiria kushindwa, halafu unajiona kama umempa ushauri mzuri, nimempa ushauri wa kile anachoweza. Umelaani, sio umempa ushauri wa kile anachoweza. Kile alichokiona yeye moyoni mwake kilikuwa ni sahihi, hata kama anaonekanika anashindwa, alikuwa anahitaji usaidizi wa kutiwa moyo na kusaidiwa ufahamu wa namna ya kufanikisha hicho. Sasa kwa sababu umesema hivyo, sio tu atachukua yale uliyosema, anaweza akaacha na shule yenyewe kwa sababu lile tumaini lake lilikuwa yeye ni sayansi. Wewe umemwambia huko, wewe huwezi, wewe kasome hati wewe. Anaangalia sasa yenyewe hati yenyewe nikasome nini? Ile mori ya shule inaondoka ndani yake. Sio tu kwamba anaenda kujitahidi kwenye hiyo art na shule yenyewe anaacha, lakini ni nani aliyologa? Ni huyu aliyemshauri. Halafu hata mtu akikuuliza unasema mimi nilimshauri vizuri tu, niliangalia taaluma yake nikaona ulimpa hekima ya kidunia wewe. Ipo hekima ya Mungu ambayo inakupa ndani yako, hata kama unaona kabisa hichi kitu hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana, madamu ndani yake ana shauku. Nimesema hivi, Ili Mungu afanye na kitu na wewe, hahitaji nguvu zako wala usaidizi wako, anahitaji shauku, ule utayari. Sasa kwa sababu yule mtoto alikuwa na utayari wa kufanya hicho kitu, wewe itakiwa umpe umuinue shauku yake zaidi kwamba inawezekana. Sasa itatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi ili uweze kufaulu. Kile anachokiona mtu moyoni mwake ndicho alichokusudiwa kupewa. Kwa hiyo mazingira yasikuhubirie, usitamke laana. Yaani mtu anafanya biashara afu anasema hii biashara ni ngumu sana, yaani mimi nimefanya tu. Sasa hiyo biashara itakuwa nyepesi? Wewe mwenyewe umeshasema ngumu, lazima iwe ngumu. Ni nani amelaani? Ni wewe umelaani. Ndio maana mtu mwingine hata uone kuna mazingira fulani, yeye anakuambia hivi, Mungu atafanya, Mungu ni mwema. Maana yake Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu amebadilisha kinywa chake, mara zote kinatamka baraka, mara zote kinatamka ushindi, mara zote anajitamkia mafanikio, na ndicho kinachoenda kutokea kwenye maisha yake. Nini? Roho Mtakatifu amebadilisha kinywa chake, amebadilisha lugha yake. Kwa hiyo kunena kwake kila siku anakiri ushindi. Kwa namna unavyokiri ndivyo unavyopokea. Roho Mtakatifu juu yangu huitakasa miguu yangu ili kukutoa kunako njia za upotevu na kukuongoza katika njia ya salama. Mtu anaweza akaanza biashara, akaanza kazi fulani, anaanza kuonyesha kabisa kwenda mwelekeo fulani, ghafla unaona amepoteza mwelekeo. Maana yake shetani ana nguvu juu ya njia zake, juu ya miguu yake. Sasa huyu akija juu yako, anaitakasa miguu yako ili njia zako zisielekee upotevuni wala kunako uharibifu. Yoyote atakayekuja hata kwa hila, hata kwa kukutega ili akupate, anakutana na mkono wa Bwana. Unajikuta wewe umefunuliwa vitu vingine cha kufanya. Kwa hiyo mtu haharibu mpango wako wala ratiba yako ya maisha yako. Huyu Roho akisha miliki njia zako, hakuna mtu ataharibu njia zako. Kila utakalolianzisha litaenda. Kwani yeye hamjaona mapepo? Tunahudumia watu mapepo, anasema tumekamata njia zake, tumekamata miguu yake. Hamjawahi ona? Akisha kuja huyu juu yako, hakuna mtu anaweza kukamata njia zako. Utakachokianza kitaenda. Mafanikio yana vita, yana vita kubwa sana. Mtu yoyote anayepambana kufanikiwa, ukimuuliza, hata ukimuona mtu ambaye amefanikiwa, muulize, amepitia mambo mengi, hata kutaka kutoa uhai wake. Ukiwa mafanikio yako yamebebwa na huyu, maana yake ni hivi, haya sio mafanikio. Wewe huendi kwa kufanikiwa, wewe unaenda kwa mbaraka. Sasa mbaraka ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yoyote anayeshughulika na wewe anapigwa. Roho Mtakatifu pamoja nasi anaingia tu mtu anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa tu, yaani nafsi ya mtu inapoiona imeingia kwenye tumbo la yule mama, Roho Mtakatifu anashuka juu yake. Roho Mtakatifu ndani yetu yupo kwa ajili ya wale waliookoka. Unapookoka tu, yeye anaingia ndani yako ili kuhalalisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Huyu anakuja kwa mtu ambaye ana kiu ya kutumika pamoja na Bwana, ameamua kuishi maisha ya kumtumainia Mungu, anataka awe mtendakazi pamoja na Mungu. Huyu ndio anakuja, anambadilisha katika muonekaniko wake, anaanza kumuongoza. Ndio maana anatakasa akili yake, anatakasa masikio yake, anatakasa macho yake, anatakasa njia zake, ili kila anachokifanya kionekane cha kipekee, cha tofauti. Maana sio yeye, ni Mungu mwenyewe anafanya ndani yake. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunazungumzia ubatizo wa Roho juu yetu. Roho ndani yetu anaingia tu kishaokoka. Roho pamoja nasi anakuja tu unapozaliwa. Huyu juu yetu ndio anakuja kukuonyesha kwamba wewe upo pamoja na Mungu. Wakati gani? Wakati dhamira yako kabisa imeamua kumtumikia Mungu. Kiu yako na shauku yako ni kumtumikia Mungu.
Unatamani kila unachofanya Mungu awe pamoja na wewe kukuelekeza. Yaani watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni kusimama madhabahuni. Hapana. Hata unapofanya sawasawa kwenye ndoa yako unamtumikia Mungu, kwa sababu ndoa ni ya Mungu. Kwa hiyo unaposimama kwenye nafasi yako kwenye ndoa unamtumikia Mungu. Wale watu unaowalea, watoto unaowalea, unamtumikia Mungu, kwa sababu wale watu ni wa Mungu. Unapofanya biashara pamoja na Mungu unamtumikia Mungu, kwa sababu ukiwa mfanya biashara pamoja na Mungu hutaangalia tu faida, unaangalia hivi hizi nguo ninazozileta dukani mwangu nikivaa, watu wakivaa, zinaleta heshima au zinaonyesha wamechanganyikiwa. Waache wanaofanya kazi ya shetani wafanye kazi ya shetani. Wewe unaotaka kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Vitu vyako vinyooke. Kweli kuna watu watauza nguo ambazo zinashawishi uzinzi kwa sababu ni wa dunia hii. Wewe weka nguo za kuleta heshima, mtu akivaa aonekanike nadhifu, aonekanike analeta sura na mfano wa Mungu. Usifanye kama watu wa dunia wanavyofanya, hapo unakuwa unamtumikia Mungu. Na kile unachokipata toa sawa sawa, fungu la 10 na sadaka, hapo unamtumikia Mungu. Kwa sababu ukianza kufanya hivyo tu watu wataanza kukuuliza, mwenzetu unafanyaje biashara? Mbona inaonekana biashara yako nzuri? Kwa sababu Mungu ataingilia hiyo biashara, atakuinulia watu, watakuja watu. Watakapokuja watu wanaona wewe unafanya kwa namna ya kipekee, watu watakuja kukuuliza, unafanyaje hichi kitu? Unawaeleza. Ukiwaeleza wameshakufuata na wenyewe wanaacha dhambi, wanamfuata Yesu. Chochote unachofanya ukifanya pamoja na Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na Mungu akishakuwa pamoja na wewe kupitia hicho unachokifanya, watu wataokoka. Watu wataokoka. Mungu hashindwi na chochote. Amua wewe kubadilika.
Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Yaani huyu akishakuwa juu yako hakuna kitu utagusa kisichanue. Halafu akishakuwa juu yako huyu, mtaji sio hela, mtaji ni uwepo wako, sura yako ndio mtaji. Ukitokea eneo lolote la hicho kitu unachokitaka, unakutana na hicho unachokitaka. Kila hitaji ambalo unalitamani yupo hapo kwa ajili ya kukuwezesha na kukufanikisha. Yaani huyu Roho Mtakatifu akija juu yako anakukamilisha katika urefu, katika upana, katika kimo cha kumjua Mungu. Unakamilishwa katika utakatifu na kudhihirisha kwamba wewe ni mtakatifu, ili uonekanike mkamilifu, ili uonekanike mtimilifu, ili uonekanike unaelewa vitu na una uwezo wa kufanya vitu. Huyu lazima uwe naye ili kazi ya huduma itendeke. Huyu ndio anaoachilia zile karama zote 9. Sasa ili huduma yako uifanye, inawezekana wewe ni mwinjilisti, inawezekana yani hata kama unafanya biashara unahitaji roho ya maarifa. Hata kama unafuga unahitaji hekima na maarifa. Kwa hiyo huyu ndio anaachilia hizo karama. Yaani unaweza ukaingia ukaelewa hapa pana nini, hapa pana nini, kwa kupitia maarifa. Sasa ili wewe mtakatifu uonekanike umekamilika, yaani mtu akikuona ahisi kama amekutana na mtu sio wa kawaida, lazima uwe naye huyu. Kwa sababu ukikutana naye unaweza kuona na unaweza kuelewa hichi ni nini na hichi ni nini. Anayetukamilisha ni huyu. Huyu anashuka kwa watu walio na kiu ya kumtaka. Yaani mtu anasema hapana, na mimi lazima niwe naye, lazima niwe naye. Ukishadhamiria hivyo, kwanza akili yako inabadilishwa, ufahamu wako unabadilishwa. Unaweza ukashika vitu ambavyo mwingine hawezi kushika, na kitu kinachokuhusu hakiwezi kutoka kwenye akili yako. Yeye anakihold pale. Amesema hivi kwenye ile Yohana tuliposoma, amesema Yesu akasema hivi, ni kweli mna mambo mengi ya kutaka mimi niwaeleze, lakini hamtastahimili.
Ngoja nikamuombe Baba awaletee huyo msaidizi. Ipo hivyo. Ukiwa na ushirika na huyu, yeye ndio anaoshika. Halafu ikitokea wakati hicho kitu kinabidi kitokee kwako au ukifanya, anakifunua kwenye akili yako, anakukumbusha. Yaani linatokea jambo fulani ambalo ni wakati wake wa kufanya, unasikia neno linakuja moyoni mwako, linakuambia 1 2 3. Kwa hiyo ufanye nini hapa? Kwa hiyo chochote unachofanya utafanya kama kwa kupapasa au kwa mashaka, kwa sababu unaofahamu ni yeye